Mademu wa kila aina, Wakamba, Wajaka.
Wakamba. Ehe. Kabila lako ni?
Mluya Mtaita.
Mluya Mtaita, umechanganya hapo eh?
No. You just say Mrembe.
Mrembe.
Yeah.
Natakiwa kujibu Mrembe mno.
Mrembe mno. Yeah.
Kitaita?
That I can ask you in the morning, ndakuuliza kama kwabukamana, yani kwabukamana, then you just say manatu.
Kwabuka mana umeamkaje? Mana tu.
Yeah.
Mana tu.
Manatu.
Manato. Yes, mambo vipi ndugu zangu? Mko sawa eh? Karibuni sana. Hii ni Bango TV. Kikubwa kusubscribe kwenye channel yetu hapo, na unaweza ukaweka alama ya kengele hapo ili mambo yaweze kuwa mazuri zaidi. Nikiweka kitu basi notification inakufikia. Lakini pia katika ukurasa wetu wa Facebook unaandika tu Bango Info TZ. Hapo utakutana na Bango TV, mambo yanaweza kuwa mazuri zaidi. Mimi naitwa Muna Shwai na of course nikukuletea tu ni mwendelezo kuletea content mbalimbali kutoka katika jiji la Nairobi nchini Kenya. Wenyewe wanapenda kupaita Kanairo, hivyo hivyo utakavyopaita wewe, lakini Nairobi ndio capital city ya Kenya, si ndio bwana eh? Niko hapa na of course leo nimefikiria kuzungumza na dada yangu Tamara, nikasema nitampata na nitazungumza naye. Na bahati nzuri ni naye hapa, kama unavyomuona yuko na furaha kweli kweli. Kwa hiyo ndio hivyo bana. Mimi ni Mngoni, asili ya kwetu ni Tanzania na ni Mngoni mimi, kabila langu Ngoni, all the way from south kule. Kabila lako ni?
Mkenya. Mimi ni Mkenya. All the way from Kenya.
Hatujataka hii kitu, hatujataka hii kitu. Sijamaanisha kwa ubaya. Sijamaanisha kwa ubaya na sijaleta ukabila. Unafahamu bwana, makabila yapo by the way. Kwa hiyo nakutana na Waluya, na Wakisii, na Wajaluo, na Wakikuyu. Kwa hiyo nimejaribu kujifunza baadhi ya salamu kutoka kwenye makabila haya. Ndio maana nikataka nifahamu kabila lake, nimsalimie kwa kabila lake. Kabila lako ni?
Mluya Mtaita.
Mluya Mtaita.
No.
Umechanganya hapo eh? Okay, sawa. Kiluya na Kitaita bado sijakijua vizuri. Bado.
We, tupe salamu.
Bado. Kiluya mnasalimiaje? Habari za asubuhi.
Okay, normally we just say mrembe.
Mrembe.
Yeah.
Natakiwa kujibu Mrembe mno.
Mrembe mno. Yeah.
Kitaita?
That I can ask you in the morning, ndakuuliza kama kwabukamana, yani kwabukamana, then you just say manatu.
Kwabuka mana umeamkaje? Mana tu.
Yeah.
Mana tu.
Manatu.
Manato.
No.
Manato, manato. Mambo yako hivyo bwana. Bwana, moja kati ya kitu ambacho tunataka kukizungumza leo, niko na my beautiful dada Tamara, ni kuhusiana na warembo, urembo, uzuri kama unavyopata kumuona. Mzuri kweli kweli. Na nataka nizungumze kwenye hiyo part ya urembo na uzuri.
Nimekusikia una. Uf.
Unajua nchini Tanzania kuna baadhi ya makabila yanasifika kwa warembo. Yaani wanatoka warembo wengi. Kimo sijafahamu ile kabila vizuri, lakini watu wa Singida, watu wa Tanga na warembo sana. Tanga, Singida. Kama kuna sehemu nasahau basi mnaweza mkanikumbusha kwenye comment hapo chini. Lakini Tanga, Singida kuna warembo by the way. Na kuna baadhi ya maeneo Zanzibar pia kuna warembo. Ndio tunapozungumzia Tanzania tunajua muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Kwa Zanzibar kuna warembo wengi sana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hayo ni maeneo kadhaa na baadhi ya watu wanakuwa na hizo vitu na huo urembo. Kwa hapa Kenya nasikia pia kuna makabila yanaongozwa kwa urembo. Yaani kuna baadhi ya watu wanatoka kwenye makabila fulani ni warembo kweli kweli. Mimi nataka nijue makabila kadhaa ya warembo hapa Kenya.
Muna. Okay, so kenye watu wengi wanasema huku nje, si mimi kwa maoni yangu. Zile kabila zenye wanasifia sana kuwa na warembo, number one of course we have Wakikuyu.
Kikuyu.
Yeah, Kikuyu.
Aha.
We have Wameru. Merus, yes, Merus.
Wameru, ehe.
Hatuwezi kosa kuweka Wataita kwenye list obviously.
Wataita.
But hiyo ndio Kagiriama like generally, Waswahili.
Wewe una Utaita wewe. Una Utaita. Una Utaita, ehe.
Wagiriama hivyo. Alafu another tribe ni Wasamburu.
Wasamburu.
Naam.
Wasamburu. Kule sisi tuna Wamburu na tuna Wasambaa.
Samburu pia.
Huku na Wasamburu.
Walishikanishwa Mburu na Sambaa.
Okay.
Samburu.
Huku au unanipiga hiyo.
Hapana mbona.
Hiyo ananipiga. Kule kuna Wasambaa na kuna Wamburu.
Sijui.
Huku kuna Wasamburu. Inawezekana ndo hao Wasambaa Mburu.
Na inaweza kuwa hivyo naam.
Inawezekana by the way.
Alafu Wasamburu.
Wamasai si wapo huku?
Oh yes, alafu Wamasai.
Vipi? Wamasai nao wazuri eh?
Yeah. But unajua kila kabila obviously iko na warembo wake.
Ya, lakini tunachojaribu kusema kwamba kila kabila, kila kabila sio kabila.
Yeah.
Kila kabila Afrika na duniani kwa ujumla kuna uzuri wapo, watu wana uzuri wao. Lakini kuna ile idadi kubwa ya wazuri tunawazungumzia hapa. Idadi kubwa ya warembo. Tuseme uzuri, uzuri kila mtu mzuri.
Warembo.
Sasa na mostly zenye nimesikia ni hizo tu.
Sure. Okay.
Hizo side za Wagiriama, of course ina carry like a lot of tribes. Wakikuyu, Wameru.
Wameru. Umemtaja Mkikuyu, umemtaja Wameru, umemtaja Wakamba.
Hata Wakamba. Na Wakamba wana sifa zao mingi mingi, lakini pia yeah, kuna sifa ya wasichana warembo sana huko.
Wakamba. Wana sifa zao nyingine nyingi.
Au usiniulize zipi?
Ah, no, mimi sijataka kukuuliza. Ila kumnyashisi ndio kumsikia.
Lakini nakwambia.
Nina mademu wa Kenya. Ametaja Wakamba. Wakamba pale alitaja kweli?
Ah, ndio nasikia na wewe. Asikumbuki hizo lyrics.
Kuna ngoma yake fulani na tiringi. Kuna Wakamba sijui nini nini.
Kuna mademo kila aina, Wakamba wajaka.
Wakamba. Unakumbuka eh? Wakamba waja ya kitu kama hicho. My point here is kuna star yoyote mdada wa Kikuyu celeb wa Kikuyu?
Yes, of course.
Tupimanishe uzuri wake kidogo. Ni nani?
Well, where can I think of one right now?
Hivi yule Karen Nyamu ni wapi?
Nyamu of course ni Kikuyu.
Mkikuyu yule?
Naam.
Ah, kweli vitu vipo.
Ndio huyo wa kwanza mrembo.
Vile vitu vipo. Karen Nyamu yule mimi namjua yule.
Mrembo kabisa.
Namjua yule mzuri aisee. Mzuri. Karen Nyamu yule Mkikuyu. Mwingine au Meru yoyote?
Akisiwajui.
Ana ile kabila lilotaja lingine ile nili na la kabila lako Mtaita ni yeye mwenyewe.
Mimi tu. Nani mwingine?
Mrembo pia yuko hapa.
Na mama yangu.
Na bi mkubwa naye mzuri, ya, mzuri. Shaka na bi mkubwa mzuri sana.
Yeah, for celebrities sijui wale wengi ambao nawajua pia si hawajulikani huko nje. Yeah, but they're very, oh my God, they're very, very beautiful.
They are very beautiful.
Yes, I have very beautiful friends.
By the way, unaweza kutuambia pia unatokea katika maeneo gani na unaweza kutuambia huku maeneo ya kwenu warembo wako na wakoje wapoje. Na kama ni taifa basi tuambie kama ni Rwanda wanaoongoza ni Wahutu Watusi.
Wote.
Rwanda kuna watu.
Rwanda nao kuna watu, hiyo nao Rwanda na Eritrea.
Eritrea, yeah.
Hata Ethiopia tu hapa majirani.
Hata Ethiopia by the way, Ethiopia, Eritrea, Rwanda kuna watu wakali sana, wazuri sana.
Yeah. Naam.
Unaweza kutuambia pia nchini Uganda hapo namna gani wana arrange hapo Wanyankole, Baganda na wengine wengine hao ambao kidogo tunapata shida kuwafahamu. Msumbiji pia mtuambie, kuna nchi kama Malawi, tueleze warembo wenu ni wa aina gani huko. Kuna nchi zingine kuzitaja inakuwa mtihani kwa kipindi hiki, lakini unapoizungumzia Sudani hatari. Khartoum pale vinatoka vitu.
Oh yes, kuna warembo.
Khartoum hayatoki mabomu tu, anatoka vitu pia. Mimi naitwa Muna Shai bwana, namaliza hivyo na Shai_TZ, unanifuatilia huko kwenye mtandao wangu wa Instagram, lakini subscribe, comment, like na share. Tamara mtafute kama Tamara Patience.
Tamara Patience kila mtandao.
Katika kila mtandao.
Yeah.
Jamani, anapata shida kuongea Kiswahili huyu mtu. Watu wa Cambridge hawa. Tamara Patience kila mtandao, katika kila mtandao wake mtafute hivyo Tamara Patience. Si ndio? Mimi naitwa Muna Shai na nyuma ya kamera nilikuwa na brother Willy, mtu hatari. Shut up.